Waheshimiwa viongozi nyote mliopo hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya kutangaza rasmi Baraza la Mawaziri la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pili, nichukue fursa hii nikushukuruni wanahabari nyote ambao mmefika hapa toka asubuhi mapema kwa ajili ya kuweza kuwafikishia taarifa hizi wananchi popote walipo. Na natambua kwamba kuna baadhi ya vyombo wako live na watu wamekuwa wakisubiri toka saa 4 kama tulivyokuwa tumeeleza awali. Lakini labda niseme sababu ya kuchelewa kuanza ilikuwa ni ratiba yetu imeingiliana na uteuzi wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule bungeni. Tukasema ni busara kwamba tuache mchakato ule, wapige kura na wakishamaliza kishatangazwa rasmi, basi na sisi tutaendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati Waziri Mkuu mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Sasa nije kwenye swala letu lililotuleta hapa. Kabla sijaingia kwenye uteuzi wenyewe, nataka nieleze mambo matatu ambayo yanahusu Baraza la Mapinduzi nitakalolitangaza. Kwanza, tumeongeza wizara mbili. Sasa badala ya kuwa zile 18 za awali, sasa tutakuwa na 20. Na kwa kweli si kwamba tumeongeza kwamba mpya kabisa. Hapana, tumeziondoa kutoka katika wizara ambazo zilikuwepo awali, tukazitengenezea wizara peke yake kwa umuhimu wa majukumu yake. Mtakumbuka wakati wa kampeni nilitoa ahadi ya mambo mawili makubwa. Kwanza ni kuhakikisha kwamba serikali inaendeshwa kidijitali zaidi, yani digital transformation. Sasa ili tuweze kufikia huko, tunahitaji eneo hili la mawasiliano kuwa na utendaji wa peke yake. Sasa hivi wizara husika ni Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mara nyingi wanahangaika sana na barabara na viwanja vya ndege, bandari, lakini lile swala la mawasiliano kama halijapata nguvu ya kutosha. Kwa hivyo nimeamua kuanzisha wizara mpya itakayoitwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hivyo ile ya ujenzi itabaki kuwa ni Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Wizara ya pili ambayo napenda niitilie mkazo ni wizara ile yetu iliyokuwa ni ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji, au Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Ilikuwa ina mambo mengi. Ndani yake kulikuwa kuna masuala ya kazi, masuala ya uchumi, masuala ya uwekezaji, masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kaona kama vile ahadi zetu za kampeni ni kwamba tutawawezesha zaidi vijana na wananchi kwa ujumla, lakini tutahangaika kuhakikisha kwamba tunatengeneza ajira mpya 350,000. Ili kazi hii itimie, nimeona ni vyema niigawe wizara ile kutengeneza mbili. Moja itabaki kuwa ni ofisi ya Rais, au hapana, ni Wizara ya Kazi na Uwekezaji, na nyingine itakuwa ni Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba Tunashughulikia changamoto ya ajira kwa vijana na kuwawezesha wananchi wa makundi yote kiuchumi. Kwa hivyo hii ndio mabadiliko ya kwanza katika baraza, badala ya 18 sasa zitakuwa 20. Taarifa ya pili ninayotaka kuitoa kabla sijaingia katika uteuzi ni kwamba kama mnavyotambua, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar inataka chama au vyama vya upinzani ambavyo vimepata wajumbe kwenye baraza la wawakilishi tuwapatie nafasi katika baraza la mawaziri. Na kuna formula. Formula yake ni kwamba idadi ya vyama wanavyopata, idadi ya viti vya uwakilishi wanavyopata mara idadi ya wizara zilizopo ugawe kwa majimbo 50, ndio unapata idadi gani vyama vya upinzani wanatakiwa kupata. Sasa chama pekee kilichopata viti ni chama cha ACT Wazalendo, wamepata idadi ya viti 10. Ukizidisha hiyo kwa idadi ya wizara 20 nilizozitaja ni 200, ukigawa kwa majimbo 50 ni 4. Kwa hiyo nafasi zao katika baraza hili la mawaziri ni nafasi 4. Nimeamua kuziacha wazi bila uteuzi nafasi hiyo mpaka pale tutakapokubaliana aidha wanaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa au la. Kama nilivyosema wakati wa ufunguzi wa baraza la wawakilishi, nilisema niko tayari kushirikiana nao kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Na hapa natumia mamlaka yangu ya kikatiba kwamba hizi nafasi zitabaki wazi kwa mujibu wa katiba mpaka pale kipindi kitakapokwisha, ambayo ni kikatiba ni siku 90. Hili la pili. Labda niseme ni wizara gani ambazo ninaziacha wazi. Ya kwanza ni ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Ya pili ni wizara ya biashara na maendeleo ya viwanda. Ya tatu ni wizara ya afya. Na ya nne ni wizara ya utalii na mambo ya kale. Hizi mbili walikuwa nazo katika kipindi kilichopita, biashara na maendeleo ya viwanda na afya, nimeamua zibaki. Lakini nimeongeza mbili, ofisi ya makamu wa kwanza awe na mtu kutoka kwenye chama chake akipenda. Lakini nimeona sekta mama, sekta kuu ya uchumi hapa Zanzibar ni utalii, basi tuwe na goodwill, sekta kiongozi tuwape wao. Jambo la tatu, katika kipindi kilichopita kulikuwa kuna wizara au chini ya ofisi ya rais kulikuwa kuna wizara nyingi. Kulikuwa kuna ofisi ya rais Ikulu, kuna ofisi ya rais TAMISEMI, yani tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum. Lakini vile vile ilikuwepo ofisi ya rais kazi, uchumi na uwekezaji, na vile vile kulikuwa kuna ofisi ya rais fedha na mipango. Katika awamu hii nimeamua kuziondoa mbili kati ya hizo zibaki nje ya ofisi ya rais na mbili zitaendelea kubaki chini ya ofisi ya rais. Itakayobaki chini ya ofisi ya rais ni ofisi ya rais Ikulu na ofisi ya rais tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Zitakazotoka na kuwa wizara peke yake independent ni wizara ya fedha na mipango na wizara ya kazi na uwekezaji. Baada ya maelezo haya, sasa nije kwenye uteuzi kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais Ikulu, waziri atakuwa Dr. Saada Mkuya Salum. Pili, Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Dr. Harun Ali Suleiman. Tatu, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, waziri atakuwa Idrisa Mustafa Kitwana. Ya nne, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, kwa sasa itabaki wazi. Ya tano, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, waziri atakuwa Hamza Hassan Juma. Ya sita, Wizara ya Fedha na Mipango, waziri atakuwa Dr. Juma Malik Akil. Naibu waziri katika ofisi hii atakuwa Dr. Hamad Omar Bakari. Ya saba, Wizara ya Kazi na Uwekezaji, waziri atakuwa Sharif Ali Sharif. Ya nane, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, waziri atakuwa Rahma Kasim Ali. Naibu waziri atakuwa Salha Mohamed Mwinjuma. Ya tisa, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, waziri atakuwa Lela Mohamed Musa. Naibu waziri atakuwa Khadija Salum Ali. Ya 10, Wizara ya Afya, kwa sasa hivi itabaki wazi. Ya 11, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Hii ni moja katika wizara ambazo tumezibadilisha. Sasa hivi itaitwa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Waziri atakuwa Riziki Pembe Juma. Naibu waziri atakuwa Ali Abdul Gulam Hussein. Ya 12, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Waziri atakuwa Suleiman Masud Makame. Naibu waziri atakuwa Dr. Salum Sud Hamid. Ya 13, Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Waziri atakuwa Nadir Abdul Latif Alwardi. Naibu waziri atakuwa Saif Kombo Pandu. Ya 14, Wizara ya Uchumi wa Bluu. Waziri atakuwa Masudi Ali Mohamed. Naibu waziri atakuwa Mboja Ramadhan Mshenga. Ya 15, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Waziri atakuwa Dr. Khalid Salum Mohamed. Naibu waziri atakuwa Badria Atai Masud. Ya 16, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Kama nilivyosema, wizara hii itabaki wazi kwa sasa. Ya 17 ni Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, nayo kwa sasa itabaki wazi. Ya 18, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Waziri atakuwa Anna Atanas Paul. Naibu waziri atakuwa Zawadi Amur Nasor. Ya 19, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Waziri atakuwa Mudrik Ramadhan Soraga. Naibu waziri atakuwa Mohamed Sijamin Mohamed. Na ya 20, Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji. Waziri atakuwa Shabani Ali Othman. Naibu waziri atakuwa Hassan Hamis Hafidh. Huo ndo mkeka. Tutapata nafasi zaidi ya kuzungumza wakati wa kuapisha. Kwa leo niishie hapa. Nitakuwa tayari kujibu maswali yenu kwa ufupi. Asanteni sana.